Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AALIYAH pamoja na Juma Lokole. AALIYAH pamoja na Juma Lokole. Siku ya jana hawa watu bwana. Siku ya jana AALIYAH waliweza kumwalika Juma Lokole kwenye kipindi chao cha The Switch ambako yupo AALIYAH mwenyewe, Liliomi pamoja na Amigel. Sasa kitendo cha kina AALIYAH kumuita Juma Lokole tunafahamu juzi kuliweza kutokea na fujo kati ya Juma Lokole, Mwijaku pamoja na Stani Bakola wakapigana kwelikweli. Nadhani hilo tukio wote tunalifahamu. Walipigana kwelikweli. Kisa Juma Lokole alienda kwenye event ambayo ilikuwa imeandaliwa na Juma Lokole, ilikuwa imeandaliwa na Mwijaku pamoja na Stani Bakola ya kuwarudisha Kajala Masanja pamoja na Harmonize pamoja. Lakini Juma Lokole akaenda pale akadai kwamba ametumwa na Kajala Masanja kwamba waondoe yale mabango ambayo walikuwa wameweka ikimuonesha au yakionyesha picha Kajala pamoja na Harmonize, unajua zile. So Juma Lokole akasema Kajala amesema hataki picha yake itumike kipumbavu, wanatakiwa waitoe. Kafanyika pale fujo. Stani Bakola akasema bango halitolewi, Juma Lokole akasema bango lazima litolewe. So akapigana kweli pale. So chanzo kilikuwa ni hicho kwamba Juma Lokole hataki, anadai ametumwa na Kajala picha yake isitumike hovyo. Sasa wakamuita hawa wakina AALIYAH pale kwenye kipindi chao cha The Switch. Sasa watu bwana kwenye comment section wengine wakaanza kusema oh, hapo anakwenda kumuongelea Zuchu. Wengine wanasema kwa sababu watu wanasema hivyo kwamba wanakwenda kumzungumzia Zuchu kwa sababu tunafahamu AALIYAH pamoja na Zuchu stori ambazo zipo mtaani, stori ambazo zipo mitandaoni, sio mtaani, zipo mitandaoni, au sio? Kwamba bwana AALIYAH anatoka kimapenzi na Diamond, lakini pia na Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond. Manake hawa wanawake wawili wote wapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na Juma Lokole yeye ni rafiki wa AALIYAH. Ni mshikaji wa AALIYAH, na Juma Lokole pia haziivi na Zuchu. Kwa hiyo manake ni watu ambao hawapatani na Zuchu. Kwa hiyo kitendo cha Juma Lokole kwenda kupiga story na kufanya mahojiano na kina AALIYAH, watu wakasema kwamba wanakwenda kumzungumzia Zuchu. Comment kama hizo ndo zilikuwa zimejaa kwenye posti ambayo AALIYAH aliweza kuiposti siku ya jana kwamba watakuwa na Juma Lokole kwenye kipindi chao cha The Switch. Watu wanahisi kwamba kitu ambacho ni popote ambapo wanakutana AALIYAH pamoja na Juma Lokole wanayemwongelea ni Zuchu. Tunafahamu siku mbili zilizopita naweza kuletea story dada yake Juma Lokole alikuwa anafunga ndoa na Juma Lokole akaweza kualika kina AALIYAH, Mama Dangote pamoja na Esma, wakaenda pale. Watu wengi wakawa wanasema kwamba mtu ambaye anazungumziwa hapo atakuwa ni Ali, atakuwa ni Zuchu. Kwa sababu familia inavyoonekana ni kwamba hawamuelewi Zuchu, Mama Dangote, Esma, Juma Lokole mwenyewe. Unaona bwana AALIYAH ndo mke mwenza. Kwa hivyo familia inaonekana iko upande wa AALIYAH, lakini Zuchu yuko mwenyewe mwenyewe na bwana wake. Sasa watu wanasema kwamba watakapokutana AALIYAH na Juma Lokole wanayemzungumzia ni Zuchu. Yeye akaja akasema basi hapo Juma Lokole unajikuta Jet Li. Yeye akasema kwamba kumbe Mwajuma ni chokonoe. Sasa kwambia Juma Lokole wewe upo kama Wamanyema, wanapenda ugomvi sana, ila uliwavuruga sana jana. Ndio kumbe upo na nguvu bwana hivi kama Wamanyema wanapenda kuzichapa sana. Ulivuruga watu mia, jeshi la mtu mmoja, upo na nguvu kumbe Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli hii media bwana ni ya familia, unaenda kuhojiwa kuhusu drama zako na kina Mwijaku. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli Wasafi TV hapa, kwamba kweli Wasafi TV hapana. Sasa anasema kwamba hapo wanaenda kuhojiwa upumbavu tu waliofanya kati yake na Mwijaku. Huyu akaja akasema pia kwamba bondia mwenye mdomo, anasema kwamba bondia mwenyewe mdomo nao na ngumi pia zipo kudadeki. Huyu akaja sasa kwamba sawa familia, kwanza kwamba hilo lilipigwa kazi umbea tu.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo ukitoka Mashamshamu unaenda kuhojiwa The Switch. Yakaza pia kwamba udugu uliposhikilia usipaache. Sasa hivi wewe ndo habari ya mjini, utasema mwanamuziki wa Bongo Movie. Kwamba utasema mwanamuziki au Bongo Movie. Haya bwana.
Wewe mami. Alo. Longa, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti wewe. Wewe wapi muhindi lokole wewe? Alo. Waswahili tunakwenda eh? Wewe, wewe, wewe ya eti nimekwisha zoea wewe kusema sema ya watu, hey, ya kwenu wamyaoni, kazi kusema ya watu, eti twende wangu nimemdhibiti, patiki wala aoni, majaribuni kwengine, hapa muni ndani kina nani watasema mchana hii usiku atalala, wacha wacha seme eti leo wacha wacha seme, watasema mchana hii usiku atalala, hao wacha wacha seme.
Haina kuchati hiyo.
Wewe mami alo Longa, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti wewe. Wewe wapi muhindi lokole wewe? Alo. Waswahili tunakwenda eh? Wewe, wewe, wewe ya eti nimekwisha zoea wewe kusema sema ya watu, hey, ya kwenu wamyaoni, kazi kusema ya watu, eti twende wangu nimemdhibiti, patiki wala aoni, majaribuni kwengine, hapa muni ndani.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.